Vipi fresh?
Fresh mwanangu Oya, oya fanya chapu.
Babu, nakupanda hapa usichelewe. Kila kitu kipoa.
Nyie mnafanya nini hapo?
Eh? Tunaweka nyaya za security. Wewe unaona tunafanya nini? Hebu toka hapa nenda nyumbani. Mtoto mdogo unakuja unaona watu wanafanya kazi unataka kuleta mambo ya kipuuzi hapa.
Wewe kuhusu ya kuhusu tu, sio unaingilia mambo ya watu.
Mimi naachana, wizi sio mzuri, mtakuja kufa kwenye majumba ya watu.
Ndiyo majumba ya watu, kwani kwenu? Nyinyi mnakaa bondeni tunakuja kuiba nini kwenu? Huo wivu, usione matajiri wanataka kuja kuibiwa unakunja. Hiyo roho mbaya, kunjiwa roho. Kwanza ndio hizi nuksi zenyewe. Si kazi yetu tumeanza vizuri unataka kuja kutilia kimavi hapa. Maana hata hapa nakiangalia walinzi hamna, nyumba liko nyeupe, tunajimuramura.
We. We.
Mwangalie kwanza. Pacha, pacha.
Eh.
Mtupe mimi, mtupe ndani.
Nikutupe nani?
Mtupe ndani.
Subiri kwanza, nataka nimpe vidonge vyake mtoto.
Eh.
Wewe ushasema majumba ya watu, ya kwenu haya. Ya watu, waache watu tuwaibie. Nyinyi hapo mnakaa bondeni huko msitufuatilie.
Alafu kitu kingine ninachokwambia, hizi ni kazi kama kazi zingine, usitake kuleta dharau. Kama unavyoona watu wanaingia benki na sisi hapa tupo kazini. Kwa hiyo ondoka, potea. Nikishuka hapa nitakupiga mabuti.
Inakuuma kwani si ndugu zako? Una ndugu na sisi, eh? Si hatujuani. Katafute ya kwako. Kuna watu wanatuheshimu kwa kazi hizi. Wewe vipi wewe? Wewe pambana na hali yako na usijisahau.
Bwana nitupe ndani baba, nichumpe.
Subiri kwanza, wazo wa kuchumba hivi wizi la.
Wizi la wewe. Nashangaa tu umetuona sisi tuko wengi, hapa ni yetu imegawanyika sehemu tofauti tofauti. Kuna wizi Alifa, kuna tangawizi, kuna country wizi.
Ukiachana na huko, ukija kwenye industry ya upande wa pili, kuna huyu wa nani huyu Nigeria, wanamuita Wizkid.
Nigeria ya.
Yule kaanza wizi kitambo tangia mtoto, ndio maana anaitwa Wizkid. Yule kaanza kufanya wizi kipindi hiko yuko la pili B. Wewe unamjua Wizkid? Wizkid alikuwa anaiba hadi michanga. Ushawahi kumuona mtu anaiba michanga? Yule sasa historia yake kitambo.
Na ndio maana tutaki sisi utugasi, kwa sababu ukitugasi na sisi tukiwa wezi maarufu kama Wizkid utakuwa upigi na sisi picha ujue.
Labu.
Utakuwa upigi kabisa, bora tuache tufanye kwa amani ili tukitoboa na wewe tukukumbuke.
Kitu kingine umwambie kwamba wizi sio kila mtu tu anafanya. Wizi watu tumejaliwa. Ndio maana unakuta kuna Wizkid, Wiz Khalifa, Country Wizi, wote wasanii hao.
Eh.
Hamna mwizi ambaye mtu wa kawaida tu eti katoka huko from nowhere akazaliwa bondeni kama wewe eti uje kuwa mwizi. Wewe utakuwa chizi nini wewe?
We wizi unique, wewe ni mawizi wizi wa kwa chache. Na kwa hiyo na sisi wizi twins.
Alafu Wizi twins. Alafu kitu kingine nitakwambia tuachane, yani achana na sisi. Tuache, tupo kazini.
He, kumbe wizi nao kazi, nilikuwa sijui.
We mtoto we, usitake kutuchora. Wewe unajua kabisa hii sio kazi. Hii watu tulofeli kabisa kimaisha. Alafu unajitia ninajifunzia wapi? Nitakuja kukupiga mafunuo. Unajua mfunuo? Kuna mbakuba, kuna msamusa na kuna mbarazo. Nitakuja.
Kwanza achana naye ndugu yangu, unapiga kelele nini? Haters gonna hate.
Hebu nishushe. Huyu mtoto naona anatuchukulia masiara.
Mbona mmeshuka? Mmemwona mtu na bastola ni maana arabu hawa.
Acha kufagilia ngozi nyeupe, unaona wao peke yao ndio wanaweza kumiliki miguu ya kuku. Wewe unatuchukuliaje sisi? Unatuchukuliaje? Unachukulia poa poa eh? Uone black is men in black.
Alafu kitu kingine nikwambie. Wewe watoto wenzio sasa hivi wapo majumbani wanasoma. Ushatufanya mambo yetu hayajaenda. Tulibidi tuingie ndani lakini tumeshindwa kuingia kwa sababu mchawi. Hizi kazi hazitakiwi mchawi aone. Wewe ushakuwa mchawi.
Ah, sasa ushaona. Macho kuona unaingilia mambo ya watu. Mwangalie na macho yako, unamkodolea nani? Umelizika sisi baada ya kutoingia huko eh?
Maana bado kidogo tuingie tupige bingo, tumeona mimali iliyokuwa humo ndani ila wewe ushakuwa mchawi.
Makaka jambazi, tuheshimiane, msinipe kazi za ajabu ajabu.
Alafu mtoto yule jina kaka Jambazi tulipende ujue mazoea yamezidi, nitakupiga konzi hilo. Uendelea tu kutuzoea zoea.
Wewe nani kaka jambazi? Mimi nianze hapo kwa sababu ungeona tumekaba benki kweli au tumefanya tukio kubwa kwenye habari imetangazwa utatuita sisi kaka jambazi. Sisi tukuite nani kama sisi kaka jambazi? Maana maskini ya Mungu ndo kwanza dili letu la pili. Ndo kwanza kindergarten kwenye hii kazi umeenda kutupa cheo hicho. Hatuna hata nyota hata hii. Michezo yako ya kubatiza batiza watu. Sisi tumekuita nini pale umekasirika? Sasa hivi unatuita kaka jambazi, kaka jambazi.
Haina haja kumuongelea taratibu, huyu mjinga tu. Acha kufuatilia maisha ya watu.
Hivi ndio vinavyokuwa vitoto vya msukule, hivi ndio vinavyokuwa hivi hivi kwa sababu kazi huna, Waarabu wamekuweka nini hapa?
Waniweke mimi mwenyewe Mwarabu, sema tu jua kali ndo maana nimefubaa.
Alafu wewe mtoto kujikuta unawajibu watu wazima hivyo, nitakuja nikukanyage kanyage wewe.
Niacheni, niacheni, niacheni.
Nikuache nini? Unatakiwa uheshimu, ufundishwe kama kuwa na adabu.
Mdogo wangu Asmani, mbona hivyo? Unagombana na shemeji zako? Baby vipi tena hapa?
Hamna bwana baby, unajua tuko hapa tunakaa tunaangalia mti wa mapera huu, kama kuna uwezekano mali matatu tuchimbe tulete nyumbani.
Shemeji, kumbe mdogo wako eh? Tulikuwa hatujui lini tuje nyumbani kula kula, maana unajua Wali akiupika shemeji unakolea. Sisi unajua sometime busy tu kazi nyingi, unajua schedule inakuwa ngumu, mara tukiingia bandarini, watu wa bandari ndio kiingia bandarini ndio kitoka, magari yanakuwa Wachina walijuza waleta magari, sisi ndio incha. Bandarini raha sana hiyo.
Tupo hapa tunapiga story kwamba weekend hii what is next, tunatoka lini kwenda kula bata.
Yes. Yes.
Tuko na mdogo wetu, shemeji yetu. Tunampenda mwenye hana shida.
Obviously mwezi ujao tutakuwa free. Naomba sasa hivi tukupe muda wa kujiandaa mwezi ujao sababu kazi zinakuwa zinabana sana. Sawa shemeji.
Baby, najua kama kazi zako zinakubana na uko busy sana baby, nalijua hilo. Lakini kwa wiki hata mara mbili tu sio mbaya. Siku nyingine unatoa mimi na shemeji yako hapa tuna enjoy. Na si unajua tukiendaga pale tamtamu yale mambo yangu nawapenda pale ndo yapo kede kede. Kwa hiyo tukienda pale baby siku moja moja na enjoy. Kwa hiyo mimi najua baby unaweza. Pangilia tu mambo yako vizuri, fresh kabisa, hamna shida. Na baby najua unaweza bwana.
Acha ujinga dada, hao matapeli wejichekeshe tu.
Wewe Asmani, unaambiaje mashemeji zako kauli kama hizo? Unaanzaje kuwaita mashemeji zako matapeli? Wewe hivi tabia umeanza lini? Kwani unajifunza wapi hizo tabia zako za ajabu? Alafu nilishakwambia kumjibu mtu mzima ni vibaya. Unawezaje kuanza hivyo? Nitakupiga siku moja wewe mpaka uje kunishangaa wewe. Haya tu.
Sawa, sina adabu. Waulize walikuwa wafanya nini hapa?
Haya baby, hebu mjibuni shemeji yenu maana alizike. Hebu mdogo wangu ni mbishi mbishi balaa. Hebu mjibuni kwanza ili alizike.
Hamna bwana baby, si unajua shemeji mambo mengi. Sisi hapa tumekuja Mwarabu kanunua gari 43. Kwa hiyo tumemletea gari mbili bure kama ofa ya ofisini kwetu. Si unajua bandarini tena magari yanakaa kule uchafu. Kwa hiyo tunafagia fagia, tunaona bora tuwage zawadi ya wateja wanaonunua magari mengi.
Alafu pia kama una marafiki zako nini wanataka magari, kwa kupitia wewe tunawafanyia bei che. Unajua sisi tuko bandarini na pia tuna showroom hizi.
Hapo kwa vile wewe mimi hapa mpenzi wako niko kule, hata gari la 3,500 200,000 unapata, ni wewe tu.
Hiyo analisemea mafuta kidogo tu sio
Gari bei rahisi sana. Kwani nafikiri gari bei basi matumizi tu.
Alafu kitu kingine cha kuna nini? Mpeleke mtoto ana njaa. Unajua watoto sio vizuri kushinda na njaa.
Maisha nyumbani, njaa inamuuma huyu.
Huyu ana njaa. Doto, chichichi.
Alafu nyewezi msinizoe. Dada hajui kama baba yetu polisi eh?
Ndiyo, kama baba yetu polisi ndio uite mashemeji zako wezi? Hivyo mbona siku hizi una adabu wewe?
Hamna bwana, hamna bwana. Unajua watoto hao wanakuwa na akili nyingi nyingi nyingi. Wanatumia vya baba zao vibaya. Kumbe nyinyi baba yenu baba mkwe wa polisi. Mimi nilikuwa sijui. Unajua familia yetu imezungukwa na connection. Kama nyinyi baba yenu mkuu, baba mko polisi, sisi hapa tunafanya biashara za magari, kuimport, kuexport. Unajua family business inakuwa ni nzuri sana. Au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Hey, kama biashara unajua inaenda wanaita ki Spider-Man. Unajua Spider-Man akila anatenda zile web zile.
Web.
Kwa hiyo zile web mnyama akiingia au mdudu akiingia ananasa. Kwa hiyo tunakuwa tunakula ki connection. Hatupati shida, sisi sio maskini tena.
Nilichogundua kumbe familia yao inaonekana wana akili sana, very bright. Unajua mtoto ana maswali mengi japokuwa mdogo sana. Hayo huyu. Anatakiwa. Alafu nimekumbuka, si una document zile magari yako yamekamatwa hayo.
Hey, tuna magari tumeimport yale kwa nahitaji ya pigwe document sign za polisi. Tukaenda tukachukua document tunarudi.
Waone wezi wakubwa ni mwanagari ataruka ukuta.
He, wameruka ukuta? Ukuta gani?
Unaniuliza mimi, kaulize bandarini.